Sasa bwana Mulee, nilikuwa nimekuuliza nikujuza kwamba nitakuwa nakujuza kuhusu aina tatu za vitambi.
Mm.
Aina ya kwanza ya kitambi ni kitambi mchuchumio.
Mhm. Mhm. Mchuchumio.
Yes. Hiki ni kitambi ambacho kimekaa kama herufi D.
Mm. D. Mhm.
Kinatokana na kula sana, michemsho.
Mhm. Boiro.
Yes.
Ehe.
Na bia za ofa.
Pewa, pewa.
Ukienda pale kunywa bia za ofa naona unakula vichemsho chemsho, utapata kitambi ambayo inaitwa kitambi mchuchumio.
Eh, kitambi. Eh.
Eh? Yes.
D, shape ya D.
Iko na shape ya D.
Ehe.
Unakaa ni kama uko na mimba.
Mhm.
Alafu aina nyingine ya kitambi inaitwa kitambi mtunguo.
Mm. Mtunguo.
Yes.
Mhm.
Ya kwanza nilikwambia inaitwa nini?
Kichuchumio.
Mchuchumio.
Mchuchumio, ehe.
Sasa kitambi mtunguo hiki wanacho sana wanadada na kina umbo la yai.
Mm. Mhm. Mhm.
Na yani huwa haiwezi toka haraka kwa sababu unajaribu sana juu chini ili iweze kuimaliza na huwa imaliziki haraka.
Mm.
Kwa hivyo hii ni ya wanadada sana sana.
Ati yaitwa nini hiyo?
Inaitwa kitambi mtunguo.
Mtunguo. Mhm.
Ina umbo la yai kwa dayati, hakitoki labda kwa maombi ya kufunga.
Mhm.
Labda ufunge ndio inaweza toka pale.
Ehe.
Alafu kitambi ambacho unafikiri kwamba sasa ni chako bwana Mulee, inaitwa kitambi mtepeto.
Ehe. Mm. Mtepeto.
Yes.
Sasa nini?
Hichi ni kitambi ambacho wale ambao wako nayo ni wale wa jamaa wastani, ambacho mtu akivaa nguo zile nguo pana pana kama vile umevaa hii, haionekani.
Eh. Wastani. Mm. Mm. Yaani imejibana.
Ndio maana ukimwona Ghost unadhani kwamba eti ana kitambi, lakini akivua ndio unaona ile kitambi.
Eh.
Kwa hivyo ni kitambi mtepeto.
Mtepeto.
Yes. Utauliza bwana Yusuf Juma atakuwa na kueleza zaidi kuhusu hizi ama hivi vitambi, eh?
Asante sana Gidi.
Kwa hivyo kila nyumbani ulize bwana Mulee una kitambi gani?
Stop that nonsense.